Hiki ni chuo cha wakalimani wa lugha ya alama,
Chuo cha wakalimani wa lugha ya alama
kimeanzishwa mwaka huu,
kimeanzishwa
ambapo tumeanza na kozi ya certificate
kuanza kozi ya cheti
ambayo tunategemea itakuwa ni ya mwaka mmoja
ya mwaka mmoja.
na wanafunzi tayari wapo darasani.
Wanafunzi wapo darasani.
Mwakani tunategemea kupokea tena wanafunzi wengine
Mwakani tutapokea wanafunzi wapya ya mwezi wa tatu,
kuanzia mwezi wa tatu, ambao pia tunategemea kuanza na kozi ya diploma
ambao pia tutaanzisha kozi ya diploma
kwa ngazi hiyo ambayo itakuwa inafuata.
kwa ngazi hiyo ambayo itafuata.
Kwa nini tunakifanya kwa sasa?
Kwa nini tunakifanya kwa sasa?
Tumeona umuhimu wa kuwepo
Tumeona umuhimu wa kuwepo
wakalimani wa lugha ya alama
wakalimani wa lugha ya alama katika sehemu mbalimbali
katika sekta mbalimbali zikiwemo za umma na za binafsi.
ikiwemo za jamii na za watu binafsi.
Kwa mfano, hospitalini
Kwa mfano, hospitalini
tunategemea viziwi wakienda pale waweze kupata huduma sahihi,
tunategemea viziwi wapate huduma safi.
wakienda mahakamani
Wakienda mahakamani
pia waweze kuhudumiwa,
wapate huduma safi.
pia wakienda maeneo ya polisi.
Wakienda polisi wapate huduma safi.
Kwa hiyo tunategesha hii kusaidia kundi hili muhimu
Tumeweka hii kusaidia kundi la walemavu viziwi
wapate huduma stahiki.
wapate huduma safi.
Kwa hiyo tunachokifanya hapa, ndugu mtangazaji,
Kwa hiyo tunachokifanya hapa, mtangazaji,
tunawahamasisha jamii
tunahamasisha jamii
ili iweze kutambua
ifahamu
umuhimu wa lugha ya alama,
umuhimu wa lugha ya alama,
na mwakani tunategemea kupokea walimu kutoka shule za misingi,
na mwakani tutapokea walimu kutoka shule za msingi na sekondari
sekondari, ili huko pia, kwa kuwa sasa hivi tunazungumzia shule jumuishi, elimu jumuishi.
ili huko kupate elimu jumuishi ya pamoja, tupate walimu wazuri wa lugha ya alama kufundishia, kuwawezesha viziwi kupata elimu safi.
Kwa hiyo tuwe na walimu ambao ni wataalamu ambao wanaweza kuwawezesha vijana wetu viziwi. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana.
Tunawakaribisha sana.
Chuo chetu kipo kata ya Iyunga.
Chuo kipo kata ya Iyunga.